Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambao unakuja moja kwa moja kutoka Mwanza. Nadhani ni siku kadhaa hujakutana na hii sura na hii sauti. Basi kidogo na mimi mshauri na saha aliona kama kuna shida ambayo ninaweza nikaipata kutokana na kwamba nimekuwa nikikutana na magumu magumu magumu, hivyo alinipa muda wa kupumzika bila kufanya kazi angalau kwa mwezi mmoja, na sasa nimerudi tena. Tuendelee kuombeana na tuendelee kusukuma gurudumu la maisha. Ukweli ni kwamba baada ya kupumzika bado nilikuwa ninapumzika, ni ile tu kutokwenda mtaani na kubeba wagonjwa kama ambavyo nilikuwa nikifanya nyuma, lakini kupumzika yangu ilikuwa sio kwamba nilikuwa nimepumzika moja kwa moja. Kuna watu ambao bado walikuwa wanahitaji huduma yetu, na mimi kama ndio kiongozi wa Nitetee Foundation nilikuwa nikiendelea kufanya. Mfano mkubwa ni kama Mage, ambavyo mmemwona Mage anaendelea kuteseka, lakini pia kituo cha watoto ambao bado wanahitaji kula, kulala na matibabu, ambayo yote hayo yalikuwa yanaendelea kufanyika. Lakini pia Neema ambaye kwa sasa niko naye hapa, aliyefanyiwa upasuaji wa titi lake moja likawa limebaki titi moja ambalo kwa sasa ndio limeweza kufanyiwa operation na kuondolewa, na leo tuko naye hapa na ametoka kwenye upasuaji vizuri. Hospitali ya Gramba wanafanya kazi nzuri sana. Madaktari wa hapa wameweza kumfanyia upasuaji wa pili baada ya ule wa kwanza kuendelea vizuri. Niko na Neema, japokuwa hajaruhusiwa bado kukaa kufanya mazoezi, tutazungumza naye angalau kidogo. Neema, hongera na pole.
Asante.
Unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri, lakini bado maumivu ninayo.
Pole, ni kwa sababu si unajua una masaa mangapi tangu umetoka kwenye upasuaji? Ni kama masaa 7 yamepita sasa. Na upasuaji wako ulienda vizuri na umezinduka vizuri, tumshukuru Mungu. Na kingine, watoto wako si unajua wako kwangu eh? Kwa hiyo watoto wako wanaendelea vizuri, usiwe na wasiwasi kabisa.
Na mimi siwezi kuwa na wasiwasi, maana ninaamini kwamba watoto wangu nawalea vizuri. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa mambo unayonitendea wewe.
Sasa hivi umefanyiwa sasa upasuaji, umeondolewa matiti ambayo yalikuwa yanakutesa, na tunamshukuru Mungu. Baada ya kufanya vipimo vikubwa imegundulika kwamba huna saratani. Na siku nilipokuambia kwamba vipimo vyako vimerudi hauna saratani, ulijisikiaje Neema?
Nilijisikia furaha, maana saratani ni ugonjwa mbaya sana. Maana kipindi tunaenda kupima akagundua kwamba tuna saratani, niliumia sana kwa kweli, nikasema hicho sasa ni kifo, maana saratani kisha sambaa mwilini hauponi kabisa.
Ni wakati gani uliambiwa una saratani?
Ni wakati nimepima Bugando. Ndio akaniambia nina saratani. Basi nikawa nimekosa huduma, nikawa nimekaa tu hivi. Ndio nikaja sasa kuugua, ndio nikaja nikakuona, nililetwa na mtu tu akanielekeza kwako, ndio nikawa nimefika pale ofisini kwako. Nilikuwa sijui kabisa unaitwa nani.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kumhudumia Neema ni gharama kubwa, sio kama ambavyo mnafikiria jamani. Tumeomba sana kwa ajili ya kumhudumia Neema, kumfanyia operation, lakini ukweli awamu ambayo Neema alikuwa anaenda kufanyia operation hatukupata hela kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini Alijitokeza mama mmoja ambaye anaishi Oman na alitokea tu kumpenda Neema na familia yake na amekuwa akimsaidia, na ndio maana mnaona siku hizi hata tunapoenda kumposti na kuweka tumekuwa tena hatumuombei Neema hela, kwa sababu yule mama alilipa ile operation ya kwanza. Watanzania walichanga kidogo ambacho watoto wake walikula pamoja na yeye mwenyewe baada ya kumaliza operation, lakini pia operation yake ya pili imesaidiwa na mama huyu ambaye hapendi jina lake litajwe na anaishi nchini Oman. Kwa hiyo Neema, una kipi cha kumwambia mamako ambaye anakusaidia mama?
Namwambia Mungu aendelee kumuongezea pale anapotoa. Mungu aendelee kumjazia.
Na hospitali hii ya Gramba wamekuhudumia vizuri?
Wanahudumia vizuri. Mimi tangia nianze kulazwa huku nahudumiwa vizuri sana. Naomba Mungu aendelee kuwajalia kama wanavyonihudumia, ndio waendelee kuhudumia na wagonjwa wengine wanaokutana na changamoto kama za kwangu.
Asante sana, asante sana Pendo Ntinika ambaye ndio mama bosi wa hapa. Ana moyo, huyu dada ana moyo na amekuwa akifanya kazi vizuri sana na wasaidizi wake, na sio Neema tu, kuna wagonjwa wengine tunakutana nao wanakuja hapa hawana uwezo, na amekuwa akiwapokea na kuwapa huduma kwa gharama zake. Tunasema tu Mungu ambariki, lakini wewe unayetutizama ukipatwa na shida, basi unaweza ukaja kituo cha afya ambacho kiko hapa karibu na msikiti wa Kiloleli, na huduma ya hapa utaifurahia na utaipenda. Basi ni Neema, tutakwenda kuongea na dada ambaye tumemkuta akimhudumia Neema hapa, atuambie Neema anaendeleaje, lakini vile vile pia tutatamani kuongea na moja ya madaktari wa hospitali hii ya Gramba. Mtazamaji, huyu ni dada yangu, mimi nampenda. Kwa hapa yeye ndio dada mkubwa kwa wahudumu ambao wanafanya kazi kwenye kituo hiki cha afya. Dadangu, hongereni na kazi.
Asante Dafroza.
Hebu tukumbushe yale majina yako vizuri.
Naitwa Benadeta Julius Shija.
Benadeta, natamani tuketi kidogo tuzungumze ukimaliza kumhudumia Neema. Mtazamaji, niko na moja kati ya kina dada mama ambao ni wasaidizi wanaotoa huduma kwenye kituo hiki cha afya Gramba, ambaye amekuwa ni msaada pia kwetu kwa wagonjwa ambao tunawaleta hapa. Hongereni sana mami.
Asante Dafroza.
Neema vipi, operesheni yake mpaka sasa imeendaje?
Neema operesheni yake jana imeenda vizuri na sasa anaendelea vizuri. Tunashukuru Mungu ameamka na hali yake ni nzuri. Ameshapata chai na anaendelea vizuri ingawa bado anasikia maumivu.
I say poleni sana. Na kwa wagonjwa wengine, kuna mgonjwa mwingine nilikuja nikakuta mkimhudumia ambaye Upendo aliniambia alitokea Kayenzi, alikuwa na tumbo kama maji. Anaendeleaje yeye?
Anaendelea vizuri.
Hongereni sana. Tumekuwa tukifanya kazi na nyie kwa muda, tunaleta wagonjwa, ndio hivyo, wengine wanafariki, wengine wanapona na wengine hivyo, yaani tunasaidiana kwa karibu kabisa. Unaonaje kazi zetu na nyie Gramba?
Kazi zetu naona zinaenda vizuri na tuna ushirikiano mzuri na tunaweza kusaidiana kuwaokoa wagonjwa na Mungu anaweka mkono wake. Kwa sababu bila Mungu sisi hatuwezi kitu. Kwa kuangalia naona kazi unazofanya ni ngumu, nikiangalia hali ya wagonjwa unaowaleta hapa. Lakini pia na mimi nina changamoto. Ninaye mtoto wangu ambaye ana umri wa miaka 24 ambaye alipata tatizo la figo mwaka 2013. Alikuwa ni mwanafunzi wa form 2 na ilibidi kuacha kukatisha kipindi chake cha masomo. Nikawa nimeingia hospitali lakini hawakugundua kama ni tatizo la figo. Baadaye mwaka 2016 ilibidi aendelee na masomo na ndipo walipogundua kama ni matatizo ya figo. Nilivyomleta Bugando wakanituma kwenda KCMC. Mpaka kuanzia 2016 anaendelea na dialysis.
Aise, pole. Ambaye ni kijana wako wa kumzaa?
Ndiyo, ni kijana wangu wa 4 wa kumzaa.
Na figo yake ni moja ina shida au ni zote?
Sasa hivi ni zote zimeshafeli, ndio maana wanafanya dialysis.
Na wametushauri kwa kipindi alichofanya dialysis ni kirefu, tunatakiwa apandikizwe figo. Sasa hiyo process nimeifanya kwa muda sasa hivi takriban miezi 5 kutafuta figo kwa vijana wa familia. Nimebahatiwa kupata figo. Nilivyofuatilia operation yake nimeambiwa milioni 30, ambazo sawa kweli mimi ni mfanyakazi, lakini mshahara wangu na kipato changu hauwezi kutosheleza kupata hizo milioni 30. Sasa dada Flora, kutokana na shughuli unazozifanya, nilikuwa naomba na mimi uweze kunisaidia ili kijana wangu aweze kuinuka, kwa sababu mpaka sasa hivi hali alionayo hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea wala kusimama. Imempelekea kukatisha masomo yake kwa sababu alikuwa amefaulu kwa mtihani waliofanya wa kidato cha 4 mwaka jana. Alikuwa amefaulu akapangiwa kuja chuo cha mipango Mwanza. Sasa imeshindikana kwa sababu hawezi kutembea wala kusimama.
Na kwa nini hujawahi sasa kutuambia?
Nilikuwa nashindwa kusema kwa sababu kijana mwenyewe kwanza nilikuwa siishi naye, kwani nilivyompeleka kwenye matibabu KCMC nikalinganisha na gharama za Bugando za dialysis, nikaona siwezi kuzimudu. Kwa hiyo nilimwacha afanye dialysis NSK Arusha, ambako gharama zake dialysis moja ni 250,000. Bugando gharama zake ni 300,000. Pia usafiri wa kumtoa nyumbani kumpeleka Bugando nayo ilikuwa inanipa changamoto, ndio maana nikaamua kumwacha Bugando. Lakini kaka alivyoona ameshindwa kutembea na nini, na amemrudisha tangu mwezi wa 5 niko naye.
Pole na hongera. Baba yake yuko wapi?
Baba yake alishafariki.
Kwa hiyo unamuuguza wewe mwenyewe?
Namuuguza mimi mwenyewe na msaada wa kakaka aliyekuwa naishi naye Arusha.
Na kijana ambaye umempata wa kujitolea figo, je, wameshapimwa ikajulikana kwamba figo inaendana, naweza kampa figo?
Vipimo vya awali vimeshafanyika, bado hawajafanya tu testi moja ya tishu, lakini vingine vyote vimeshafanyika, wanaendana.
Vinaendana.
Ndio.
Kwa kweli nimehisi baridi kwenye mwili wangu, lakini ninawaomba tuongozane na mama huyu kwa sababu haishi mbali na hospitali, tukamuone kijana wake. Tumekuja kwa ajili ya Neema, lakini pia safari moja huanzisha nyingine. Tuangalie jinsi gani ya kumsaidia. Tutakwenda kumaliza kuzungumza na daktari wa hapa, halafu kama ikiwezekana tunaweza kwenda kumuona au mpaka jioni kutoka kazini.
Hapana, tunaweza kwenda.
Okay, bosi wako atakuruhusu?
Ndio, sio mbali.
Uishi mbali na hapa najua.
Ndio, siishi mbali na hata bosi wangu hawezi kuninyima kwa sababu ni shida inayojulikana.
Basi mtazamaji, tuende tukaongee na daktari atuambie maendeleo ya Neema. Zaidi tunamshukuru sana mama aliyejitolea kumsaidia Neema. Mungu aendelee kuwabariki wote ambao mmemwombea Neema. Hakika dua na maombi yenu yamesababisha Neema ametoka vizuri, na sasa tumeongeza nyingine kutoka kwa dada yetu Benedetta. Dada yetu Benedetta ambaye anafanya kazi kwenye kituo hiki cha afya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nilivyokuambia nitazungumza na moja ya madaktari wa hospitalini hapa kituo cha afya Gramba. Atatuambia majina yake, alafu kidogo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na story ya Neema. Hongereni na kazi. Unaitwa nani?
Ya, asante sana. Naitwa Dr. Mgasa Muhoja.
Dr.
Mugasa Muhoja, hongereni na kazi. Hebu tuambie moja kwa moja maendeleo ya Neema.
Ya, asante sana. Tunashukuru kwa maendeleo ya Neema. Kiuhalisia kwa sasa Neema anaendelea vizuri, anaendelea vizuri sana, na ni baada ya kufanyiwa matibabu, na matibabu aliyopata, alipata matibabu ya upasuaji, alifanyiwa surgery kwa procedure ambayo inaitwa mastectomy kwa lugha ya kitaalamu. Kulikuwa kuna changamoto katika mfumo wa matiti ndio uliweza kwenda kufanyiwa. Kwa bahati nzuri matiti yote mawili yalikwenda kutolewa, na kwa bahati nzuri vipimo vya ndani zaidi vilikwenda kufanyika katika hayo matiti. Kuna baadhi ya seli zilichukuliwa ambao tunasema ni tissue biopsy. Tulichukua tukaenda kuzipima kutokana na hizo changamoto kwa ajili ya kurule out kwamba kama kuna uwezekano wa kansa ya matiti kwenda iweza kwenda labda iweza kwenda umetokea kwenda kushambulia. Lakini tunashukuru Mungu kwamba baada ya kwenda kupima hivyo vipimo vya ndani zaidi vya tissue biopsy, majibu yalikuja kwamba haikuwa ni kansa. Kwa hiyo seli za zile hazikuwa ni seli za kansa, lakini tu ilikuwa ni changamoto ambayo tunasema ni benign, ilikuwa katika hatua ya awali katika hivyo uvimbe ambao ulikwenda kuonekana katika sehemu hiyo. Kwa hiyo ni benign na wala haikuwa malignant, yani haikuwa na viashiria vya seli za kansa. Kwa hiyo
Oh, yani wakati nimepewa taarifa kwamba majibu yamekuja sio saratani, kiukweli hata mimi nilipata mshtuko kwa sababu matiti ya Neema yalivyokuwa yanaonekana ni asilimia ndogo sana kukuta sio saratani. Na je, kama asingefanyiwa upasuaji wa haraka au tusingemuwahi, je, kingekuwa kinaenda kutokea hatari zaidi?
ya kama ulivyosema kwamba endapo ingechelewa kufanyiwa upasuaji, endapo matibabu yangechelewa, hatari ingeenda kutokea, kwa sababu tunasema kwamba hizi benign ni hatua ya awali ambayo huweza ikaenda ikadevelop mpaka kwenda kufika saratani. Inamaanisha zile seli katika multiplication ya zile seli, cell growth zikiendelea kujizalisha zaidi na zaidi kwa wingi, mfumo wa seli hubadilika kabisa, na zinavyokwenda kubadilika kabisa hapo saratani huweza kwenda kutokea. Na saratani ya matiti ni saratani mbaya sana, kwa sababu ile mfumo wa usambaaji wake na ueneaji wake huwa ni changamoto kutokana na zile lymph node. Kuna vitu vinaitwa lymph node vinakuwa viko vingi katika kifua, kwa hiyo ni kusambaa kwenda katika kifua, mapafu na sehemu zingine, mifupa na sehemu zingine za mwili, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko saratani za maeneo mengine.
Changamoto hii ya kuvimba itakuwa imekwisha au inaweza kutokea tena?
Kwa sasa tumemwondolea hiyo changamoto. Kwa hiyo changamoto ya kuvimba haitokuwepo tena kutokana na vile visababishi ambavyo vilikuwa vinasababisha kwenda kuvimba tayari vimeondolewa. Kwa hiyo
Na anaweza kufanya kazi zake vizuri tu
kama kawaida anafanya kazi zake vizuri bila shida wala changamoto ya aina yoyote, kwa sababu uwepo wa matiti hauzuii, hauathiri uwepo wa matiti kuwepo au kutokuwepo, hauathiri mfumo wa utendaji kazi wa kawaida. Mfumo wa hormones katika mwili unakontroliwa na ovaries. Hormones ambao ni muhimu zaidi kwa mwanamke zinapatikana katika ovary. Kwa hiyo mfumo wake wa ukuaji, mfumo wake wa homoni, mfumo wake wa matendo na matarajio ya mwili yanaenda kama kawaida, hakuna hitilafu yoyote.
Shukran sana mtazamaji, umemsikia daktari ametufafanulia vizuri leo, tumeelewa, kwa sababu hata mimi nilikuwa najua Neema na saratani, kwa sababu mwanzo tulipoenda kumfanyia vipimo tuliambiwa Neema na saratani, lakini baadaye tulivyoendelea na vipimo ndio imekuja kugundulika kwamba sio saratani. Alichoumwa hicho hapo mmekisikia. Na zaidi natamani watu ambao mnataka kupata huduma kwenye kituo hiki cha afya Gramba, daktari anaweza akatuelekeza zaidi wanapatikana wapi na je, wanatumia bima gani?
Ya, kwa location Gramba inapopatikana, Gramba Health Center inapatikana maeneo ya Kiloleli, karibu tu na msikiti, ndipo Gramba tunapatikana hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo mfumo wa bima tunatumia bima za aina yote. Tunatumia bima za aina zote, na matibabu ya hapa ni matibabu mazuri, matibabu ya ufanisi, na vipimo tunafanya vipimo vingi sana, hadi vipimo kwa kina tunavifanya.
Asante sana, ninakushukuru sana dokta, na naomba niendelee kuwaombea kwa kazi nzuri ambayo tumekuwa tukifanya pamoja Nitetee Foundation pamoja na Gramba Health Center. Basi mtazamaji, kwa mengi mengine tutaendelea, na sasa basi tukaongozane kwenda kwa mama ambaye ni mmoja kati ya wahudumu wa hapa ambaye mtoto wake ana tatizo la figo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.